Rais mwenye mapenzi, rais mwenye maono kwa taifa lake. Kuna watu walikimbia nchi, waliondoka kwa matatizo ya kisiasa nchini. Mama Samia akawarudisha nchini waje washirikiane naye na wafanye kujenga taifa letu kwa pamoja. Huyu ndo Mama Samia. Katika nchi yetu, Mama Samia kila wilaya, kila maeneo amemwaga vifaa na majengo ya hospitali za wilaya. Huyo ndio Samia. Tunamwachaje? Mama Samia ndio Pacome, Mama Samia ndio Mpanzu. Twendeni tukamunge mkono Mama Samia.
Tumekuja kuomba kura, kumwombea kura Dr. Samia Suluhu Hassan, mumchague aendelee kuwa rais wetu. Kipindi cha miaka 4 aliyoyafanya wote mnayajua, ndivyo sivyo? Lakini mmesikia ahadi ya Mheshimiwa Rais, mmeisikia ahadi yake, siku zake 100, kuna shilingi bilioni 200 kwa ajili ya vikundi, kina mama na vijana na wenye mahitaji maalum. Kwa hiyo nimesimama mbele yenu kuomba kura na namuombea kipenzi chetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini namuombea Mheshimiwa Zungu.
Ili nchi yetu iendelee kuwa na maendeleo, nchi yetu iendelee kuwa na amani na utulivu, kinachohitajika kukichagua Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa katika nchi yetu ya Tanzania, katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, katika wilaya yetu ya Ilala, hususan katika kata hii ya Ilala. Katika kata ya Ilala tulikuwa hatuna zahanati ya kata, leo tunayo, hatuna? Katika kata ya Ilala tulikuwa hatuna shule ya English medium, leo tunayo, hatuna? Katika kata ya Ilala kulikuwa na barabara 10 tu za lami, leo hii ndani ya miaka 5 tunaenda kujenga barabara 32. Nani kama CCM? Hizo zote 32 kwa kiwango cha lami. Tulikuwa na upungufu wa madarasa katika shule yetu, leo hii tumefanya ukarabati na madarasa mapya 59 katika kata yetu. Hayo ni madogo au makubwa? Lakini pamoja na madarasa hayo tulipaswa lazima tuongeze na madawati. Katika kata yetu ya Ilala tumeongeza madawati 14,500. Madogo hayo makubwa? Lakini pamoja na hayo, watu wa Ilala sisi ni watu wa michezo. Tumejenga uwanja mzuri wa kisasa kabisa wa mpira wa miguu kupitia wadau na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi unaopatikana Msimbazi Lova. Msimbazi Lova oye! Ni waahidi wakazi wa kata ya Ilala, katika uchaguzi wetu huu tuna ilani imara, ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyopembuliwa yakinifu. Tunaenda sasa kuhakikisha tunakuwa na shule ya sekondari ya kidato cha 5 na kidato cha 6 ndani ya kata ya Ilala. Lakini tunaenda sasa kujenga soko kubwa na zuri katika soko lile la Ilala, soko kuu. Sasa tunaenda kujenga soko kubwa kabisa la kisasa. Lakini zipo barabara za lami ambazo hazikukamilika, tunaenda kuzikamilisha barabara zote katika kata yetu hii ya Ilala. Niwahakikishie haya yote niliyoyasema yaliyofanyika yamefanyika kwa mapenzi makubwa ya Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini yamefanyika kwa asilimia kubwa kwa mapenzi ya mbunge wetu Mussa Azzan Zungu. Mheshimiwa Dr. Samia hatuna cha kumlipa, Mheshimiwa Zungu hatuna cha kumlipa. Kinachopaswa kufanywa sisi tarehe 29 asubuhi mapema tunachukua tunaweka wa.